Jumapili tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa 5 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema kocha Julio awachana wachezaji wa kibongo na wanawake wahimizwa kujitosa ukocha. Mavugo atamani kukiwasha Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na Wolper kumdhalilisha aliyemwibia dukani. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yatamba kutikisa. Mbrazili awakumbuka mashabiki Simba. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Majogoro ataja siri ya ubora wake. Emily asema nilimtaka Zaha nikapewa Pepe. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema TFF yajitoa pesa za JPM. Wadau wasema klabu zisitegemee TFF kukabili ukata. Borussia Dortmund yarudi na moto. Ni baada ya ligi kuu ya Bundesliga huko nchini Ujerumani kurejea rasmi. Edilson awaponda Messi, Ronaldo, Neymar. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Kitale aonyesha nyumba yake mpya. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mzalendo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Babu Seya avunja ukimya kujipanga. Msanii huyo amesema anatarajia kuibuka na nyimbo mpya hivi karibuni. Nicolo Zaniolo kupewa mikoba. Mikoba ya nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club waibuka. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Kifaa polisi cha mtaja Ditram Nchimbi. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema uchunguzi wa fedha, Dr. Mwakyembe awataka wajumbe kamati ya AFCON Under 17 kuisaidia TAKUKURU. Borussia yaanza kwa kuinyuka Schalke 04. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema TAKUKURU kuanzia hapa. Simba yaizunguka Yanga Sports Club kimafia kupindua meza kwa Mghana. Ni Mghana yupi huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ndemla ajibu, someni ujumbe wenu. Sancho pasua kichwa. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yageukia mabeki wawili. Kumbe tatizo la Kagera ni hapa. Basi kulijua hilo tatizo, nunua gazeti lako ili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na Bundesliga ratiba ya leo ni Union Berlin na Bayern Munich. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa Bundesliga, msogee karibu katika TV zenu muweze kujishuhudia michezo mbalimbali ya ligi kuu ya Ujerumani. Leo Jumapili, FC Köln versus Mainz saa 10:30 jioni. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapamba na habari kubwa kabisa unaosema kwani vipi Ronaldo akikutaja tu kuna mawili yatatokea. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 7, Benfica yazikomalia Man United, Wolves kwa Carlos. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla ya kuondoka, basi leo tutazame katuni moja tu, nayo ni katuni ya Wakudata, kwa sababu katuni ya Mzee Baba imejirudia tena. Kwa hiyo tuangalie katuni ya Wakudata katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wakudata hapo bwana, tuko na rafiki yake, rafiki yake anasemaje? Siku hizi kazi wanapewa wasomi tu. Basi Wakudata anamwambiaje? Ndio maana nimeanza kusoma. Basi jamaa anamuuliza, unasomea nini? Wakudata anamjibu, anamwambia macho. Basi Wakudata ndiye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Nikutakie Jumapili njema na usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.